Sio na pia watu wanakufa.
Tena usitaki nikakuchukia mimi kama jinsi unavyomchukia mjomba wako Agata.
Yaani nafikia wakati mimi nakufuru Mungu.
Mbona sikuelewi sasa?
Kanitukana mpaka mtu mzima nalia.
Hivi wewe una akili timamu kweli?
Mizimu ndio inaotaka, sio mimi.
Kuzani maamuzi saa yoyote tu. Na piga tap tap.
Kwa sababu haiwezekani ndugu yangu, elimu Tanzania inashuka.
Vipi mmemuona? Mshusheni basi jamani. Niacheni nionyeshe furaha yangu.
Furaha ya nini kwanza? Sina ninachohitaji mpunga.
Mpunga baba, mpunga. Mpunga. Mpunga.
Sasa shilingi ngapi? Hii shilingi ngapi? Hii shilingi ngapi?
Tulioelewana jamani.
Wewe tumeelewana bei? Wewe umesema tutatugia hela
Baba, hebu mshushe baba, atachoka. Mshushe. Mshushe. Ndio tulioelewana.
Umeelewana nani?
Ulituambia kwamba na cha juu.
Cha juu jamani, mtapata cha juu. Cha juu mtapata. Yes.
Hapo sikiliza wewe. Umesikia wewe? Sikiliza. Acha kuwatania watu au sio? Hii kazi umetugea afu kazi ngumu sana, umesikia? Afu unaona kuja kutugea mpunga wa kifala huu. Siku nyingine nitakupasua mabwege.
Baba, si ndio maelewano baba?
Maelewano sisi tumeelewana hivi.
Ndio tulioelewana. Kama kutakuwa na la ziada tutaonana. Mimi nitawafurahisha tu, wenyewe mtakubali. Jinsi mnanijua vijana, eh?
Tuongeze sasa.
Mimi wewe ni wenyewe mtafurahi, sawa? Wenyewe mtafurahi. Nyie ni
Tokeni, achana naye. Sema siku nyingine tutakupasua wewe bwege.
Hamna tatizo.
Kwa makini.
Kwani kuna shida? Kweli Mungu mkubwa. Yaani hapa natamani sijui nipige mbio hapa watu wajae. Sijui nivue, sijui nivae, sijui nikunje. Anko. Anko. Utumwa kuolewa. Kuolewa ni bahati. Kwanza unaolewa na mganga. Hivi ukaona ni bahati kubwa. Tulia mtoto, uende ukampetipeti mme wako, upate sifa. Kwanza tukitembea mtaani, tumeoza kwa mganga, au sio? Oh, unajidai unakimbia, unaenda sijui wapi. Eh? Ngoja nikufungulie mama. Ka, jamani, yani nimesumbuka sana. Yaani ungejua ni jinsi gani dada alivyonichukia sababu yako. Sidhani yani kama leo. We nani? Eh? We nani?
Mie.
Mie nani? Eh?
Linda.
Nilinde? Na Agata yuko wapi?
Mimi sielewi.
Uelewi? Eh. Aisi, hao jamaa watu wamenitapeli. Agata yuko wapi?
Mimi sijui.
Sasa wewe hapo kama hujui wewe umekuja kufanya. Toka nenda huko. Pumbavu. Sawa. Sasa hivi hapa kijijini pamenuka. Mimi sina raha sasa hivi. Hata kukaa nashindwa nyumbani. Eh?
Lakini wewe mimi nilikwambia wewe ubishi wako. Mimi nilikwambia mimi niitishe ngoma hapa nifanye shughuli kubwa. Wewe mbishi.
Hapana. Mimi ninachoona sasa hivi nataka nikubadilishie mke.
Sasa unibadilishie mke wewe. Mimi namtaka yule nataka kumbadilishia. Kwani tatizo nini mpaka unibadilishie?
Unajua yule binti sasa hivi ni mwezi na siku kadhaa haonekani hapa kijijini. Sasa imekuwa kutwa kila dakika mbili watu hawa hapa. Kila dakika mbili watu hawa hapa.
Kwa hiyo wewe unafikiriaje sasa?
Mimi nachofikiria kama kuna lolote la kufanya sawa, ili tufanye, mimi niwakomeshe watu kwa sababu kuna watu wananifuatilia sana.
Kina nani hao? Nani kina nani?
Wapo vijana, kuna mmoja anaunga ukoo, yani utafikiri sisi tuna ukoo naye.
Nani?
Anaitwa Zabloni, hasa yule ndo anadai kama ana ukoo na sisi. Na kuna jamaa anaitwa Nkonzi, sijui Konzi, mjomba sijui Konzi, eti ni mjomba, ujomba huko huko. Konzi.
Wewe una udugu naye mpaka wewe
Si na eti nimuite mjomba, mimi namshangaa kabisa.
Sasa wewe cha kufanya mimi wewe niambie bana wewe tunawafanyaje kuwaziba hao kidomodomo ndio shida hiyo.
Tunawafanyaje kuwaziba hao?
Unaona maneno haya? Hiyo ndio kazi yangu mimi sasa.
Basi kama kuna dawa, naomba unipatie hiyo dawa.
Sasa unauliza makofi tena polisi? Au unauliza chooni kuna nuka nini?
Aise. Unajua harufu zingine za choo waga nazo zinakuwaga zinavutia.
Ah, subutu. Ingekuwa kwa hivyo choo kingekuwa kina peke yake yule. Subiri hapa mimi nikuletee dawa. Nikwambie. Dawa hiyo ninayokupa haina masiara.
Sawa.
Watu wote watatulia.
Na mimi ndio ninayotaka. Hususan kuna jamaa mmoja anajidai kielele sana, anajidai kama ana ukoo na sisi.
Huyo kielele mimi ndo ndamtaka huyo.
Sawa sawa.
Huyo ndo atanyamaza, atakuwa wa kwanza asemi.
Kwa hiyo nikusubiri au nije baada ya muda?
Hapo hapo subiri bwana wewe. Hii inaitwa nyauka. Umeiona?
Naipokea vipi au nipige magoti?
Ah, pia pokea tu hivi hivi. Hiyo inaitwa nyauka.
Nyauka.
Ehe.
Na kwa hiyo watanyauka kweli?
Yaani wewe unauliza pua yangu wakati mdomo unaonekana.
Nikianza kuondoka niage au niondoke?
Ah, wewe hiyo ila yani tatizo hiyo ukifika pale hiyo nyauka vile unanuizia vile unavyotaka wewe. Kwamba watu wote wenye kelele, wenye kuleta vurugu nini kila kitu wote wanyamaze.
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa.
Kazi kwako.
Haina shida.
Nategemea jibu zuri kutoka kwako.
Sawa. Sawa sawa, hamna shida.
Sio unaambia hamna shida alafu baadaye unakuja kusema habari ya Mwajuma hapa.
Sasa unaongea na machaki yako hayo unao madam?
Kwa unaongea mkono au mdomo? Mtisha endelea.
Sasa madam, mimi nilikuwa na jambo moja. Unajua kuna swala lile tuliongea juzi lina umuhimu sana.
Kweli.
Mimi nimekaa sana, nimewaza sana. Na pia nimefikiri kuwa halina umuhimu wa kulipeleka wilayani. Kwa sababu gani? Hata kule wilayani wanaweza kutuuliza sisi kama walimu tumechukua hatua gani?
Ni kweli.
Nimekaa nimefikiri sana. Nikaona kuwa inabidi tuanzie kwenye shina. Tuanzie kwenye shina, twende kwa wale watoto. Umeona? Twende kwa Agata na Linda ili tukajue sababu ipi inayowafanya mpaka mahudhurio yao yakawa mabaya namna hii. Au unasemaje madam?
Hilo ni kweli teacher, lakini sasa kitu kimoja. Na bifu kabla haya mambo hayajatokea, nishawahi kukaa na yule mtoto yule Agata yule, akaniambia kwamba mwalimu, mimi na matatizo, mjomba wangu hataki nisome kabisa yani. Ina maana yani kosa kubwa akimuona kama nguo za shule anakuja shule. Yani hilo ni kosa kubwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinamnyima raha yule mtoto.
Sawa.
Niliongea naye lakini hatukuongea vizuri kwa sababu muda wa darasani ulikuwa umefika. Nikamwambia kwamba leo tuache mazungumzo, kesho ikishafika saa 4 tu, kengele ya saa 4 naomba uje ofisini kwangu ili unieleze vizuri, yani anihadisie vizuri ilivyokuwa. Ndio sikumuona tena mpaka leo.
Sasa madam, yani umekaa kipindi chote cha kunieleza mimi mtu wa karibu kabisa.
Ni kweli nimefanya kosa.
Sasa unasikia? Hiyo ndio itakuwa sababu. Yaani hili jambo lina umuhimu. Hiyo ndio iwe sababu ya kuwafuatilia au unasemaje?
Ni kweli teacher, lakini tutaweza.
For myself.
Yes.
Mimi naamini kabisa nitaweza. Kwanza naamini hata wewe utaweza.
Nitaweza, ni kweli.
Ila sasa mimi kitu kimoja. Hivi kweli tutapajua kwao?
Mimi nafikiri teacher kufahamu kwao haina tatizo. Kwa sababu tukishaamua kwamba tunataka tufanye hii issue, ina maana kwamba wale ni wanafunzi wetu unajua. Na hii ni shule yetu. Kwa kupajua kwao haina tatizo teacher.
Okay, basi mimi nadhani wewe unaendelea kufundisha. Haya. Haya.
Mtarajie umbo zuri la Agata kuanzia hivi sasa kutokana na kuku anazokula. Anakaanga tu. Sha sha. Nyinyi ni walimu wake au akina nani?
Walimu wa Agata.
Jamani, kweli nchi hii inabadilika. Hivi nyinyi ndio walimu?
Ndio.
Walimu wa design gani nyinyi? Kwa hiyo mnafundisha nini? Huu upuuzi mliovaa huu walimu. Hivi walimu kama nyinyi mnafundisha nini shuleni? Hebu inua mguu hata hivi, unaweza? Au kidondoke kitu unaweza kuokota hapa? Ni afadhali hata mngekuwa mna somo la kufundisha kuhusu kuolewa watu. Leo hii nyinyi walimu mnafundisha nini?
Hapo mlipo hapo, angalia hizo nguo zenu mlizovaa, eh? Hebu jiangalieni kwanza. Matarajio yenu nini? Watoto wafate mambo mlionayo au kwanza we nini? Mzinga wa nyuki? Eh? Hebu jitikise hivi. Sio mzinga wa nyuki huu. Kama tutapata nyuki hapa, nisije nikaumwa. Tena hizi nyuki zinaonekana zina rangi tofauti. Hebu jikungunte hivi. Eh?
Sawa, umeongea sana lakini vyote ulivyoviongea.